Sasa hivi bwana, nilikutana na kijana ambaye anasema bahati mbaya zaidi, hiyo haupendagi sana, eti bahati ni bahati na ubaya ni baya.
Ndio. Mm. Bwana, hakuna bahati iliyo mbaya. Hiyo ni bahati isivyo bahati, tutumie isivyo bahati kwake.
Okay, isivyo bahati zaidi kwa vijana wengi wa Tanzania na maisha ambayo tumezoea kuyaishi,
Mm. Mm. Mm.
mara nyingi tuna zile kazi ambazo ni kama vibarua, kwamba hauna mkataba ule wa mwezi.
Mm. Mkataba wa mwezi kumaanishaje?
Kwamba nitoke ndio nile, bila kutoka siwezi kula, kubangaiza ndio maana asilimia kubwa.
Yaani anabangaiza, yaani huyo mbangaizaji. Okay. Mm.
Sasa anasema bwana, nimejifunza vingi sana hususan kipindi hichi ambapo kulitokea labda vurugu kidogo za wananchi kwamba yani tumeishi hazipo, yani una hela lakini kutumia hela huwezi.
Mm. Alafu huduma za kijamii zikawa hazipatikaniki. Mhm. Ndio. Mm.
Jamaa anasema aliishi na mayai 8 ndani ya siku zote 4 na yalitoshea.
Mayai 8 kama yuko peke yake mbona ni mengi? Si kila siku anakula moja.
Hivi 8 matano tutamsikia vizuri kabisa. Huyu hapa. Sound engineer, of course. Yeye ni mtu ambaye anasubiri apigiwe simu, bwana kuna kazi ya kufunga sound ili aweze kufanya hiyo hapo biashara ndio aweze kula, anaendesha familia na baadhi ya vitu kama hivyo. Lakini ananiambia kipindi hichi hapa kuanzia tarehe 29 na kuendelea ndani ya hiyo wiki moja ameishi maisha ya tabu kweli kweli, kuwahi kuya experience. Tunashare naye mawili matatu. Hii ni Uwanja Nyumbani, mimi ni Edson Nyota. Inakuwaje kakangu?
Kama kawa fresh sana.
Kama kaa wanakuita nani?
Anaita Isa.
Isa almaarufu
Yeah. Almaarufu Kauzeni.
Kauzeni.
Ndio.
Hongera sana.
Asante, tunashukuru Mungu.
Hii biashara umeanza nayo lini rasmi?
Rasmi nimeanza nayo 2022 humo, baada ya kuhitimu chuo nikajikita humo.
Ilikuwaje ukajikita huku kwenye sound engineering na sio sehemu nyingine?
Kwa sababu kutokana na kitu ambacho nilisomea mambo ya utengenezaji wa filamu, production, kwa nikapendezewa na upande wa sound engineer kutokana na influence ya baadhi ya watu ambao walikuwa wananizunguka, nikajikuta nimeingia kwenye hiyo tasnia.
Ratiba yako kwa siku ikoje kuanzia ukiamka vile mpaka jioni?
Ratiba yangu kwa siku nikiamka haieleweki, yani useme kwamba itakuwa inafanana wiki nzima, sababu kwa asili ya kazi zangu mimi si kazi ambayo unajua leo nikiamka nitafanya nini au baada ya kesho kutwa nikiamka nitafanya nini. Nategemea na deals ambazo umezipata weekend au weekend unatokea hujapata deal sehemu yoyote, simu haijaita. Kwa ni ratiba ambayo haieleweki, ni ratiba ambayo ya Tanzania ambayo haieleweki, si ratiba maalum naweza kusema hivyo.
Kuna umuhimu gani wa kuwa na amani nchini?
Umuhimu wa kuwa na amani nchini, I say, ni swala pana sana, kwa sababu hapo mwanzo hata ile swali ungeniuliza nisingeweza kukujibu kwa sababu sikuwa naelewa kwa upana huo umuhimu wa amani. Ila yani kuanzia sasa nimejikuta na uelewa mkubwa sana wa neno amani.
Nipitisha.
Si kwa kuambiwa, bali ni kwa kitu ambacho maisha ambayo nimeishi ndani ya kipindi ambacho tumepitia Watanzania wengi, hususan katika jiji letu la Dar es Salaam. Ndio naanza kugundua nini umuhimu wa amani, kwa sababu baada ya yale masuala yaliyotokea tarehe 29, ile hali ambayo wengi hatujawahi kuishuhudia before, yani ndani ndani ndani, ulichokuwa nacho ndani ndicho kitachokufanya uishi, na hujui lini itaisha, kwa sababu wengi tulikuwa tunajua ni swala la siku moja nitaendelea na maisha zangu, ili linapita, lakini unakuja kugundua kwamba hata pesa ambayo uko nayo ndani, labda una shilingi 50,000, bado haina thamani kwa wakati huo, kwa sababu hakuna sehemu ambayo unaenda kununua chakula.
Ilikuwaje?
Na wengi ambao sisi tunaishi hapa tujaoa, mabachela, vijana, si kawaida sana mtu kuwa na kilo 10 au kilo 20 za mchele, sembe, yani vitu hivyo. Ni watu ambao unakula kwa mantilie, kutoka unakula chipsi. Sasa inafika hatua upo ghetto, nje hakuna muuza chipsi, hakuna muuza karanga, hakuna muuza chapati, ni milindimo ya mabomu na risasi. Upo ndani peke yako.
Nini unafanya? Njaa inauma, una hofu, wazazi simu hazipatikani, ndugu hujui wapo vipi, uko mbali na nyumbani. Kwa hiyo ni hali ambayo ilikuwa ina
Ulisurvive vipi?
nilisurvive kibishi sana, kwa sababu ni kitu cha chekesha sana nikumbuka, nakumbuka mpaka tarehe 29 ndani ilikuwa na tray ilikuwa na mayai 8.
How?
Sasa just imagine kuanzia tarehe 29 nilikuwa na mayai 8 na kipakti kimoja cha tambi.
Ndio.
Lakini niliishi mwanangu hadi tunaruhusiwa kutoka.
Kwa siku ngapi? Tayari. Mayai 8 na pakti moja ya tatu.
Sasa jiulize niliishi vipi?
Bajeti uliipigaje pigaje?
Day one nilifuja kwa sababu sikujua kwamba hali itaisha. Kwa hiyo nikaanga mayai yangu matatu, pika zangu tambi nusu kidogo. Niliishi na tomato fresh, yani fresh yani.
Yakabaki mayai 5.
Mabaki matano. Sasa baada ya hapo mwanangu, ila kuna muda nilijaribu kutoka nje kwa sababu nilikuwa na kiasi kidogo cha pesa, nitoke nje angalau ninunue mahitaji yoyote nitakayoikuta. Yaani yoyote, kama ni biskuti, kama ni juisi, nikikuta chochote ninunue. Hapo ndo nilipogundua umuhimu wa amani bro. Nyanya, sisi wakazi wa huku tunapoishi huku Tabata, nyanya hii moja tulizoea 2000.
Nyanya moja 2000.
Na bado unauziwa kama kitu fulani iligo yani. Yaani yule muuzaji anafungua kigenge, anafungua kieneo kidogo, anatoa mkono yani. Nunua, utaki tembea. Na anakupa dakika 5 tusifungue zaidi hapo, sababu ilikuwa ni patashika. Ilikuwa ni patashika. Nyanya moja 2000, just imagine nyanya moja 2000 na mtu ana risk kufungua duka, mnamshukuru. Yaani mtu anayefungua duka kufanya biashara, mnamshukuru kwamba baba nigea hata kilo moja ya sembe kwa bei yoyote niweke ndani. Niona sembe na mayai yangu matano. Nilisurvive hivyo kibishi mwana.
Finally sasa hivi hali imerudi, tunaona mambo yanaenda sawa angalau kama mwanzo. Tumeyashuhudia haya mambo kwa kipindi cha siku kadhaa, siku 4 mpaka siku 5. Nini kipo akilini mwako ukitaka kuzungumza labda na vijana wanaokusikiliza sasa hivi?
Kama ambavyo umesema hali inaanza kurudi, lakini bado haijarudi kama ambavyo ilivyokuwa mwanzo, sababu kuna sisi wengine baadhi ya kazi hazijachanganya, hazijachangamka kabisa, naweza kusema hivyo. Nacho kiwaza kwa vijana ambapo ni asilimia kubwa ambao walijihusisha na hizo hali, ni mwamko mkubwa wa vijana ndio ule nio kwamba kikubwa sana ni tuwe wasikivu. Nikiwa namaanisha kuwa msikivu, unaweza ukawa msikivu ukakubali au ukakataa, lakini kusikiliza nako kuna maana yake, kwa sababu ukiwa msikilizaji mzuri, naamini hautakuwa na mtu wa kutoa maamuzi ambayo yasiyofaa, kwa sababu kila kitu ambacho kinadaiwa, kila kitu chanzo, yote ambayo yalisababisha mpaka tukafikia hii hali yanaweza yangeweza au pia yanaweza kumalizika bila hata kumwaga damu au kutokea machafuko. Yaani ni mambo ambayo pande mbili zinaweza zikamaliza, ni kawaida tu.
Ndio maisha yetu ambayo tunayoishi wa Tanzania kwa asilimia kubwa. Kijana hapa ananiambia kwamba kazi yake anayofanya mbaya zaidi sio ya mkataba, kwamba hata asipokwenda kazini anaweza kupata mshahara wake mwisho wa mwezi. Hapana, yeye anaweza kuishi kutokana na kazi zinazokuja kwa msimu, na ndio asilimia kubwa ya vijana ambavyo tunavyoishi. Lakini anasema tujitahidi sana kuwa wasikivu ili tusiingie kwenye matatizo kama ambayo tulioingia sasa hivi. Mimi naitwa Edson Nyota, uwanja wa nyumbani ndio huu hapa. Shukran sana kakangu.
Shukrani sana bro.
Pilika pilika.
Namsikia kijana eh? Vizuri kabisa.
Kabisa.
Hey. Hey, sio mchezo.